Rais wa Marekani Donald Trump amesaini amri ya rais inayoweka vikwazo vya kifedha na vizuizi vya visa kwa wale wanaoshirikiana na mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC katika uchunguzi wa raia wa Marekani au washirika wake, hususan Israel. Trump alisaini amri hiyo wakati waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alipokuwa ziarani Washington. Hatua hiyo inakuja baada ya ICC kutoa hati ya kukamatwa kwa Netanyahu mwezi Novemba mwaka jana, ikimtuhumu kwa uhalifu wa kivita huko Gaza, madai ambayo Israel inakanusha. ICC pia ilitoa hati ya kukamatwa kwa kamanda wa Hamas. ICC ni mahakama ya kimataifa yenye mamlaka kushughulikia mauaji ya kimbari, uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu. Zaidi ya mataifa 120 ikiwemo Uingereza na nchi nyingi za Ulaya ni wanachama wa mahakama hiyo, lakini Marekani na Israel sio wanachama. Katika miaka hivi karibuni, ICC imetoa hati za kukamatwa kwa viongozi wa mataifa kadhaa wakiwemo rais wa Urusi Vladimir Putin kwa uhalifu wa kivita nchini Ukraine, viongozi wa Taliban kwa kuwakandamiza wanawake wa Afghanistan na kiongozi wa jeshi la Myanmar kwa uhalifu dhidi ya Waislamu wa Rohingya. Hata hivyo, Uholanzi inayohifadhi makao makuu ya ICC imelaani vikwazo hivyo vya Trump. Waziri wa mambo ya nje wa Uholanzi Caspar Veldkamp alisema kazi ya mahakama hii ni muhimu katika mapambano dhidi ya ukwepaji wa sheria. Tangu awali, Marekani imekuwa ikikataa mamlaka ya ICC dhidi ya raia wake. Wakati wa muhula wake wa kwanza, Trump aliweka vikwazo kwa maafisa wa ICC waliokuwa wakichunguza madai ya uhalifu wa kivita wa wanajeshi wa Marekani nchini Afghanistan, ingawa vikwazo hivyo viliondolewa na Rais Joe Biden. Sasa kupitia amri hii mpya, Trump ameishutumu mahakama hiyo kwa kujaribu kulinganisha maadili kati ya Hamas na Israel kwa kutoa hati ya kukamatwa kwa Netanyahu. Hatua za hivi karibuni za ICC zinaweka msingi hatari kwa kuwatishia Wamarekani na washirika wetu na kuwanyima haki ya kujilinda, ilisema amri hiyo ya rais. White House pia ililaumu mahakama hiyo kwa kudhoofisha haki ya Israel kujilinda, huku ikipuuza vitisho kutoka kwa Iran na makundi yenye msimamo mkali yanayoipinga Israel. Mwezi uliopita, baraza la wawakilishi la Marekani lilipiga kura kuunga mkono vikwazo dhidi ya ICC, lakini muswada huo ulisitishwa katika Senate. Trump alisaini amri hiyo ya rais huku Netanyahu akiendelea na ziara yake Washington, ambako alikutana na wabunge wa vyama vyote vya Republican na Democratic.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.